Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Bwana Mpaluka Nyagali Mdude, huyu ana miaka 32, ni mkazi wa Itezi jijini Mbeya, kwa tuhuma za kupatikana na unga udhani wao kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin. Yeah. Kufuatia taarifa za kiintelijensia zilizopatikana, mtuhumiwa alikamatwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 11 jioni katika msako uliofanyika huko maeneo ya Kadege Stand, kata ya Forest, tarafa ya Sisimba jijini Mbeya. Mara baada ya kukamatwa mtuhumiwa, polisi walikwenda nyumbani kwake kwa shughuli nzima za kufanya upekuzi maeneo ya Mwasote Itezi jijini Mbeya. Na katika upekuzi huo tulifanikiwa kukuta booster 5 za unga udhani wao kuwa ni dawa ya kulevya aina ya heroin, ambao ndio hizi 5 mnazoziona ziko tayari kwenye evidence sheet. 1, 2, 3, 4, 5 pia tayari kwenye karatasi. Booster hizi kwa ujumla wake baada ya kuzipima zina uzito wa gramu 23.4 ambao ulikuwa umehifadhiwa kwenye mfuko wa kaki ambao ndani yake kulikuwa na mifuko midogo miwili ya nylon. Lakini pia mtuhumiwa alikutwa na simu mbili za mkononi aina ya Samsung pamoja na Nokia pamoja na CD mbalimbali 24. Tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu ambayo ni jana, unga huo udhaniwa kuwa ni dawa za kulevya ulipelekwa ofisi ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa uchunguzi zaidi wa kimaabara, na ilithibitishwa kwamba unga huo ni heroin hydrochloride ambao una uzito wa gramu 23.4. Heroin hydrochloride husababisha ulevi usioponyeka kirahisi, lakini pia unaweza ukasababisha mtuhumiwa kuharibikiwa na akili ikiwa unatumia kwa muda mrefu zaidi. Inaweza kusababisha pia mtuhumiwa kuharibikiwa na akili, na kwamba dawa hizi ziko kwenye ile part 1 poison. Mtuhumiwa Mpaluka Nyagali Mdude pia tulikuwa tunaendelea kumtafuta kwa tuhuma za kutoa lugha za uchochezi kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya viongozi wa serikali. Upelelezi wa shauri hili unaendelea, na mtuhumiwa leo tarehe 13 mwezi wa 5 amefikishwa mahakama ya mkoa kwa ajili ya kujibu shtaka linalomkabili. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, ninatoa wito kwa wananchi kuacha matumizi ya dawa za kulevya, kwani ni hatari na ina athari kwenye afya zetu. Mtumiaji wa dawa hizo kwa muda anaweza kusababishiwa ulevi usioponyeka kirahisi, tunaita drugs dependence, lakini na hatimaye pia kuharibikiwa na akili. Lakini pia matumizi ya dawa za kulevya ni kinyume na sheria ya udhibiti, utumiaji na usafirishaji wa dawa za kulevya, sheria ya mwaka 2015 kama inavyofanyiwa marekebisho mara kwa mara. Aidha, ninatoa rai kwa wananchi kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya, kwani jeshi la polisi halitamvumilia mtu hata mmoja kwenda kinyume na sheria za serikali hizi za kutumia madawa ya kulevya kama zilivyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.